Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, leo tuko Morogoro. Lengo kubwa la kuwepo hapa ni kuwapitisha wajumbe katika mfumo ambao umeandaliwa. Mfumo huu ni wa kuwezesha kufanya usaili wa mchujo au wa kuandika. Usaili huu ambao ulikuwa unafanyika kwa kanda kwa sasa hivi, lakini hapa tulipofika tumeandaa mfumo. Mfumo huu utawezesha wasailiwa kufanya usaili huu popote pale walipo katika mikoa yao, na tutaenda mbele zaidi, watafanya pale pale katika wilaya na kata walizopo. Wajumbe wa Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma leo wako Morogoro. Lengo la kuwepo hapa ni kuwapitisha katika mfumo huu kabla hujaanza kutumika, ili na wao waweze kuuona, wautambue, lakini pia watoe maoni yao. Je, mfumo huu wanaouona unafaa? Je, mfumo huu unakidhi vigezo na utawezesha kupata wasailiwa wale ambao tunawataka? Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo tu, ambao mfumo huu tunatarajia mpaka baada ya miezi 2 utaanza kutumika. Hapa tunaye mkuu wa idara ya TEHAMA, yeye ataenda kutuelezea jinsi mfumo huu unavyofanya kazi.
Kimsingi katika siku hizi tatu tulizoko hapa Morogoro, kubwa tunapitia mfumo wa kupima uelewa na ufahamu wa wasailiwa ama unaojulikana kwa jina la Online Aptitude Test System. Mfumo huu ambao ni kilio kikubwa cha vijana wanaotafuta fursa za ajira unakwenda kuondoa changamoto ambazo wanakutana nazo sasa. Kwa mfano, kwa sasa wanalazimika kuja kwenye vituo katika kanda ama katika maeneo ambako tumewaita waje kufanya saili hizi, na vijana hawa wanapokuja wanatumia gharama kubwa kutoka majumbani kwao mpaka kufika hapa kwenye vituo vyetu, na wanapokuwa njiani wamekuwa wakipambana na changamoto kadhaa zikiwemo za usafiri, wengine kupotelewa na vitu vyao, lakini pili mahala pa kulala na kadhalika. Kwa hiyo tumekuja tumejenga mfumo wa online aptitude test, mfumo ambao utawezesha vijana hawa kufanya usaili wa kuandika kwenye vituo maalum katika maeneo jirani na wanakoishi. Mfumo huu ambao umekamilika sasa na utaanza kutumika hivi karibuni utawawezesha vijana hawa kukwepa zile gharama ambazo walikuwa zinawagharimu hapo awali. Kwa hiyo hawataweza kulazimika kusafiri kwenda mbali kuja kwa ajili ya kufanya usaili ule wa kuandika ama wa mchujo. Vijana hawa watafanya usaili ule katika vituo vyenye kompyuta yenye mtandao wa internet katika wilaya zao na mikoa wanakoishi. Kwa hiyo kazi ya leo ilikuwa ni kuwapitisha wajumbe wa Sekretarieti ya Ajira ili na wao waweze kuona na tupokee maoni yao, na baada ya kazi hii tutawaita wadau wengine wakiwepo vijana hawa wasailiwa waje na wao wajaribu kufanya usaili kwa njia ya kidigitali tuweze kupata maoni yao kabla hatujaanza kutumia mfumo wetu rasmi. Kwa hii ni faraja na ni jambo ambalo vijana wengi watafuta kazi walikuwa wanalitamani muda mrefu, na kupitia mfumo huu sasa tumeweza kujibu au kuondolea changamoto waliokuwa wanakutana nayo hapo awali.
Lakini pia hapa tunaye mwenyekiti wa wajumbe wa Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, naye tumsikilize, ana mawili matatu ya kutuelezea kuhusiana na mfumo huu.
Mfumo huu ni mfumo mzuri. Kwanza tumekuwa na changamoto katika mchakato wa ajira ule unakuwa ni mrefu. Lakini sasa kuweka mfumo, tumeona huu mfumo utatusaidia kupunguza muda tunaotumia na utafanya muda uwe mfupi wa kuchakata ajira za watumishi wa serikali. Lakini pili, mfumo huu utatusaidia watu kuto kukutana. Unajua watu wanapokutana unaweza kuwa kuna vishawishi. Kwa hiyo kwa upande huo wa niseme wa kutimiza maadili, hasa upande wa watu kutotoa rushwa au kutotoa hongo au kudaiwa kitu chochote, mfumo utatusaidia kwa sababu mfumo ni mtahiniwa au mtu anayekuja kwenye usaili atajibu tu kupitia kwenye mfumo. Hata kutana na mtu atayaona maswali, ataulizwa na yeye atajibu kulingana anavyoweza, na tutaweza kupata ushindani ulio mzuri zaidi kwa kutumia mfumo.
Ataulizwa maswali, maswali yale akishaulizwa, mfumo utamjibu na kusahihisha maswali pale pale na atapata maksi zake siku hiyo hiyo. Kwa hiyo itamuonyesha kwamba maswali yale kweli anapoulizwa yanasahihishwa na anapewa maksi zilizo halali kulingana na uelewa wake na uwezo wake wa kujieleza. Upendeleo haupo kwa sababu pale tunachofanya kwenye sekretarieti ya ajira ni ushindanishi wa watu kuona uwezo wao, na yule anayekuwa na uwezo anapata. Lakini kwenye mfumo ndio inaimarishwa zaidi kufanya kwamba watu, kila mtu ana nafasi. Mtoto wa maskini ana nafasi, mtoto wa mtu wa mwenye uwezo ana nafasi, mtoto mwenye tuseme labda yuko ni mtoto wa mtu mkubwa huko ana nafasi, wote ya kupata ajira katika sekretarieti kupitia mfumo huu wa sekretarieti ya ajira. Kwa hiyo ni mfumo shindani, ni wa kushindanisha uwezo ili tuibue vipaji na skills zile ambazo tunahitaji.